Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Maisha ya aina mbili. Kuna kule unachokiona na kule unachokitaka. Kwa maana yake ni hivi. Ile mechi timu ambayo amecheza kule juzi, mwalimu kashinda tu, yeye amekula kile ambacho amekiona. Ndio maana hivyo rudi hapa akagundua hapa kuna hitaji hawa watu wawili, Shabalala na Kapombe. Tusijiongopee timu ya taifa ya Tanzania, hatuna beki zile. Hawa watoto wamechemka. Hawa watoto wadogo ambao tunategemea wao wakabebe nchi, hawawezi. Tuchukulie mfano, Mwenda yule pale Simba pale ameshindwa kuweka Kapombe benchi. Timu inafuzu hii, hawa wanaume ndio walipambania hii timu kwenda Afrikoni msimu uliopita. Waangalie pale Simba, tangia watue Simba miaka 4, vikombe vinatua pale, makombe yote yanatua pale. Angalia klabu bingwa, wanakuja wageni wanakaa benchi kwa ajili ya jamaa. Kwa hiyo mtu akiwabeza hawa si mzalendo hata kidogo. Mwalimu ameona kuna umuhimu wa hawa watu, hata kama nimeshinda hii mechi. Angalia ile namba 2 juzi, angalia ile namba 3 juzi. Kwa hiyo mwalimu kuita wale jamaa, kuna kitu ameona kwenye timu ya taifa. Halafu unajua watu waheshimu taaluma ya mwalimu. Watu wajibu kuheshimu kazi za watu. Ule mwalimu ni kazi ameisomea, ingalau unajua mwalimu akija kwenye timu anakuta kuna watu, timu ya taifa sio kwamba haina watu. Kocha mkuu hayupo, wasaidizi wapo, meneja yule si wako wasaidizi pale, atawauliza mlikuwa mnafanyaje, kikosi ni hiki. Alafu wachezaji wetu wa ndani hawa viwango vyao maji kupwa maji kujaa. Na timu ya taifa hausajili kama klabu. Wewe umeona wewe umefanya vibaya kwenye timu ka perform, wewe nenda wewe njoo. Haina usajili. Sasa kama mwalimu ameona hawa nikiwaita watanisaidia hapa kutokana na mechi alivyoiona na jamaa wanavyocheza hawa mpira. Maana pale alikuwa anakula anachokiona. Sasa hivi akaenda kula anachokitaka. Si ameona wale pale. Ilikuwa ni kosa wenzetu walioendelea mataifa yale. Yaani umwache alafu uje umuite tena haji. Hivyo yani. Yaani Ronaldo sasa hivi au Messi. Taifa inacheza. Messi hujamuita au Ronaldo. Halafu mechi ijayo unaambia onjo, haji yule. Kwa hiyo hata hapa nikuwapongeza wa jamaa. Sababu walikuwa na swala la msingi la kumuuliza mwalimu, umetuacha kwa kipi? Sasa hizi tunatuita kwa kipi? Umeona nini? Kwa sababu ukiongelea watu ambao nchi wameipigania hii, wale jamaa namba 1. Leo tunaongelea ligi namba 5 hii. Wana mchango wao. Simba wanajivunia robo finali ya 4, wana mchango wao tena mkubwa. Wanakuja wageni pale wanachemka. Sasa unawabezaje watu kama hawa? Tunakaa tunajitamba hapa ligi ya 5. Nani kafanya ligi iwe ya 5? Huo ndio uhalisia, anayebisha abishe. Sababu ndio wazawa ambao wanaminyana hapa. Kwa hiyo hata mafanikio ya Simba unayoona pale, wale jamaa wamechangia kwa asilimia kubwa. Ligi inapanda, inaonekana mpaka leo tunafika nafasi ya 5. Vijana wapo. Mwenda yuko pale, Gadi Lomeko yuko pale, Manuke yuko pale, ni watoto wale. Lakini wanashindwa kuweka benchi hawa. Boko yule pale. Saizi ana goli 9 kwenye ligi. Ana goli 9 pase. Nitafutie mchezaji wa mzawa mwenye magoli ya Boko kwenye ligi. Sasa hawa wazee unawabezaje? Wakati vijana wenyewe hawajielewi. Leo na mkutanyoni anaingia kwenye kikosi cha Simba. Kuna watoto wako pale nje wakina Kapama, Mkude hawawezi. Sasa unawalaumu hawa watu? Eti nchi inachukua wazee. Unachukua wazee ndio wanaojielewa. Watoto wenyewe hawawezi. Ndio maana mwalimu amewaita hawa. Hawa ni wakongwe. Yaani wameshakula mishale mingi hawa jamaa. Yaani wale nyani wazee wale kula mishale mingi wale. Kwa hiyo watu ambao wameaswa kwenye ligi hii na kimataifa pia. Kwa mwalimu kuongeza pale, amejua kwamba kuna madhaifu, timu si imecheza juzi na imeshinda, wai awaite. Kuna tofauti ameona pale kwamba nikimchukua huyu na huyu Hapa nitakula ninachokipata, ninachokitaka, sio ninachokipata, ninachokiona. Kwa mimi niwapongeze Shabalala na Kapombe kwa kutokuwa watomvu wa nidhamu baada ya kuachwa, watu wakapiga kelele, mwalimu akalisikia na amewaona, akawaita na wakaenda tena faster. Kwa hiyo mimi nimewapongeza sana, kwa sababu wangekuwa watu wengine wangevimba. Si mimi ndio mimi sasa. Umeniacha umeniita siji. Si basi.
Samahani kidogo nikurudishe nyuma. Ulisema katika mechi iliyopita ambapo Stars na Uganda, ulisema kuna mapungufu labda kocha aliyaona katika fullback zake zile, ndio maana akaongeza kina Zimbwe. Unamaanisha wale hawakucheza katika kiwango kinachotakiwa?
Ingekuwa kama wangecheza kiwango ambacho mwalimu anakitaka, hakuna sababu ya kuita hawa. Yaani wangefanya kile mwalimu ambacho ndio maana nakwambia hivi, kuna kula unachokiona, kuna kula unachokitaka. Ina maana mwalimu baba alikula alichokiona. Sasa kama timu imeshinda, kuna haja gani ya kuita hawa? Si imecheza vizuri? Si ameona anatosha, anawahitaji hawa. Kwa ina maana sasa kuna matatizo hapa ameona. Matatizo haya yanafanywaje? Hawa wazee waliokula mishale hawa mingi hawa, wazee wakae hapa. Sasa subiri mechi ijayo. Kesho. Hautaniambia Uganda anapochezea za kutosha hapo. Kwa sababu unapoongelea eti Shabalala na Kapombe walikwepo hatukufuzu. Si kweli. Si kweli. Msimu tu ule miaka mitatu uliopita tulifuzu AFCON. Tukiwa na ule Mkameruni, msimu Nigeria ule kocha yule. Walikuwepo wa jamaa. Kwa hiyo ukiwatoa hawa kwenye hii timu ya taifa, kwa hii timu yetu ya taifa hii, hizi beki hizi bado hatuna. Yaani beki ya kumweka Shabalala nje, Kapombe nje, taifa hili hayupo. Tambeni sio hapa tu, hata Afrika Mashariki. Kwa jamani hatari ni bara bara, hali wale ni shida. Kwa hiyo mimi nimpongeze mwalimu kwamba amewaita, kuna kitu ameona wanacho na wenyewe wametii wito, wameenda wako kambini, washaanza mazoezi. Timu ya taifa ni ya wote, yeyote anaruhusiwa kucheza na ile haisajili kama klabu. Hata leo mwalimu akawaambia nyie watano nendeni, nyie watano njoni. Iko hivyo. Kwa hiyo sisi tunaiunga timu ya taifa mkono. Mama naye amekaa front mbele mwenyewe. Kwa hiyo natumai wanacheza watafanya vizuri.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.